Lakini labda tu niseme vile vile katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali kwenye wizara tunaongozwa na sera ya uvuvi ya mwaka 2015 ambaye dira yake ya hii sera ni kuwa na uvuvi ambao unachangia kikamilifu katika maendeleo ya jamii, lakini vile vile maendeleo ya uchumi kwa kuzingatia uvunaji endelevu wa rasilimali za uvuvi, lakini vile vile kuzingatia utunzaji wa mazingira. Lakini pamoja na sera tuna sheria ya mwaka 2003, sheria ya uvuvi Fisheries Act ya mwaka 2003 na kanuni zake za mwaka 2009. Lakini vile vile pamoja na hizo tunafuata miongozo mbalimbali ya serikali inayotolewa na serikali ambayo ipo miongozo na kanuni ambazo ziko. Mojawapo ya miongozo ambayo tunafuata ni ile mpango wa pili wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano, miaka 2016 17 mpaka 2020 21. Ukienda ukasoma ule mpango kwa mwaka uliopita utaona kabisa serikali imelenga kwamba itanunua meli ya kuwekeza Bahari Kuu. Kwa hiyo na hiyo tunatekeleza hiyo nani. Lakini vile vile tunatekeleza ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 mpaka 20. Ukienda ibara ya 27 ya ilani ya uchaguzi utaona vitu vingi vimeandikwa, pamoja na hiyo kujenga bandari za uvuvi, lakini pia kuanzisha kununua meli kwa ajili ya uvuvi Bahari Kuu, vyote vimeorodheshwa. Kwa hiyo mambo mengi tunayofanya tuyafanyi tu hivi hivi, tunafuata miongozo na manani mbalimbali za serikali. Lakini vile vile kuna ule mpango au dira ya taifa ya maendeleo ya taifa ya mwaka 25 ya mwaka 2025 ambayo inataka kulitoa taifa hili kutoka kwenye uchumi huu tulio nao sasa hivi kupeleka kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo tunapoanzisha haya mameli, lakini tunaanzisha maviwanda ya kuchakata samaki, ni katika hiyo hiyo kuchangia katika kupeleka nani kwenye. Lakini mwisho kabisa sekta ina umuhimu katika kuchangia lishe, lakini vile vile tunachangia kipato cha wavuvi na wale wanaojishughulisha na kwenye mnyororo ule wa thamani za uvuvi. Na ukisema kuongeza kipato, maana yake ni kwamba tunasaidia katika kupunguza ile nani dira ya taifa ya kupunguza umaskini. Lakini vile vile inaajiri watu zaidi ya milioni 4 kwenye mnyororo ule wa thamani ya samaki. Kwa hiyo ni sekta muhimu kama nilivyosema. Tunaajiri watu wengi wa kipato cha chini ambao wanategemea sekta yetu, ikiwa na pamoja na hizo sekta za kilimo pamoja na sekta ya mifugo. Samaki, kwa sababu wanapokata leseni wanakata kwa samaki maalum, mara nyingi ni jodari. Kwa hiyo samaki mwingine yoyote unayemvua zaidi ya jodari tunaita bycatch. Ni samaki wamekamatwa, sio wale ambao wako kwenye leseni. Wale ni mali ya taifa, wanatakiwa warudishwe hapa. Lakini sasa sisi hatujawekeza, hatuna bandari ya uvuvi hapa Tanzania. Kwa sababu zile meli ili uweze kuzivutia zije huku lazima uwe na bandari ya uvuvi, na bandari ya uvuvi inaendana na ujenzi wa viwanda vya kuchakata samaki. Kwa hiyo samaki wakiletwa, wale jamaa wanavyoleta wanakuja kwanza wanapata huduma kwenye zile meli zao, huduma ya matengenezo, huduma ya mafuta, huduma ya nini. Lakini kwenye viwanda vile vya samaki ile bycatch inashushwa kwa ajili ya vile viwanda vya samaki. Sasa hapa wakileta hamna, yani hakuna incentive ya wale kuleta vitu hapa. Kwa hiyo mara nyingi unakuta ile bycatch inashushwa kwenye nchi za jirani, hasa Seychelles na Mauritius na vinchi vingine. Kwa hiyo sasa hivi katika mikakati ambayo serikali inayo ni pamoja na kujenga bandari ya uvuvi. Sasa hivi kuna mshauri mwelekezi ambaye anafanya upembuzi yakinifu, kampuni ya Italy. Itamaliza nafikiri by January mwakani. Wakimaliza, wakati huo serikali inaendelea na mazungumzo na serikali ya Jamhuri ya Korea Kusini, na mkataba utasainiwa hivi karibuni, ili atakapomaliza ule upembuzi yakinifu unatupa vitu viwili. Kwanza itatupa gharama ya kujenga hizo bandari, alafu katika mwambao ni maeneo yapi ambayo yanafaa kujenga hiyo bandari. Tukishapata hivyo, ndio maana tumeanza mazungumzo na serikali ya Korea ili tukishapata matokeo yale ya upembuzi yakinifu na gharama, sasa hivi kuna wameonyesha wana nia ya kutusaidia kuwekeza katika ujenzi wa bandari ya uvuvi. Tukishajenga hiyo, mara nyingi tutavutia hata wawekezaji wa ndani wataanza, kwa sababu kutakuwa na viwanda vya kuchakata samaki, lakini vile vile wavuvi watapata bei nzuri, kwa sababu sasa hivi wanawauzia walanguzi, lakini ukishakuwa na viwanda bei kidogo inakuwa kubwa. Kwa hiyo hata wavuvi watafaidika katika nani.